Yanga bingwa daima, mbele nyuma mwiko, mwakani tena.
Unazungumziaje ya kampeni, lakini pia unaambia ni wanachama wa Young Africans?
Wanachama wana nafasi ya kuipeleka mbele timu yao. Wapo viongozi wengi ambao wamechukua fomu na majina yameshapitishwa. Ni haki yao kufanya maamuzi, wafanye maamuzi sahihi.
Chini yenu nyinyi uongozi mmeshinda kila kitu, lakini bado kuna swala la uwanja na muda umekwisha, mnaenda kwenye awamu ya pili. Neno lako kwa wanachama kuendelea kuamini ili kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mlisaini pale Young Africans pamoja na GSM Company Limited kutengeneza uwanja.
Uwanja utajengwa, usio na wasiwasi, hakuna kitakachoweza kukwamisha uwanja kujengwa. Uwanja upo, unakuja, watoto uone. Umechelewa bwana, watakupa wa content, umechelewa.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku tatu baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki mbili baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana. Yanga bingwa daima, mbele nyuma mwiko, mwakani tena.
Unazungumziaje ya kampeni, lakini pia unaambia ni wanachama wa Young Africans?
Wanachama wana nafasi ya kuipeleka mbele timu yao. Wapo viongozi wengi ambao wamechukua fomu na majina yameshapitishwa. Ni haki yao kufanya maamuzi, wafanye maamuzi sahihi.
Chini yenu nyinyi uongozi mmeshinda kila kitu, lakini bado kuna swala la uwanja na muda umekwisha, mnaenda kwenye awamu ya pili. Neno lako kwa wanachama kuendelea kuamini ili kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mlisaini pale Young Africans pamoja na GSM Company Limited kutengeneza uwanja.
Uwanja utajengwa, usio na wasiwasi, hakuna kitakachoweza kukwamisha uwanja kujengwa. Uwanja upo, unakuja, watoto uone. Umechelewa bwana, watakupa wa content, umechelewa.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku tatu baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki mbili baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana. Yanga bingwa daima, mbele nyuma mwiko, mwakani tena.
Unazungumziaje ya kampeni, lakini pia unaambia ni wanachama wa Young Africans?
Wanachama wana nafasi ya kuipeleka mbele timu yao. Wapo viongozi wengi ambao wamechukua fomu na majina yameshapitishwa. Ni haki yao kufanya maamuzi, wafanye maamuzi sahihi.
Chini yenu nyinyi uongozi mmeshinda kila kitu, lakini bado kuna swala la uwanja na muda umekwisha, mnaenda kwenye awamu ya pili. Neno lako kwa wanachama kuendelea kuamini ili kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mlisaini pale Young Africans pamoja na GSM Company Limited kutengeneza uwanja.
Uwanja utajengwa, usio na wasiwasi, hakuna kitakachoweza kukwamisha uwanja kujengwa. Uwanja upo, unakuja, watoto uone. Umechelewa bwana, watakupa wa content, umechelewa.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku tatu baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki mbili baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, Na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana. Yanga bingwa daima mbele, nyuma mwiko, mwakani tena.
Unazungumziaje kampeni, lakini pia unaambia ni wanachama wa Young Africans?
Wanachama wana nafasi ya kuipeleka mbele timu yao. Wapo viongozi wengi ambao wamechukua fomu na majina yameshapitishwa. Ni haki yao kufanya maamuzi, wafanye maamuzi sahihi.
Chini yenu nyinyi uongozi mmeshinda kila kitu, lakini bado kuna swala la uwanja na muda umekwisha, mnaenda kwenye awamu ya pili. Neno lako kwa wanachama kuendelea kuamini ili kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mlisaini pale Young Africans pamoja na GSM Company Limited kutengeneza uwanja.
Uwanja utajengwa, usio na wasiwasi. Hakuna kitakachoweza kukwamisha uwanja kujengwa. Uwanja upo, unakuja, watoto uone. Umechelewa bwana, watakupa wa content, umechelewa.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku tatu baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki 2 baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana. Yanga bingwa daima mbele, nyuma mwiko, mwakani tena.
Unazungumziaje kampeni, lakini pia unaambia ni wanachama wa Young Africans?
Wanachama wana nafasi ya kuipeleka mbele timu yao. Wapo viongozi wengi ambao wamechukua fomu na majina yameshapitishwa. Ni haki yao kufanya maamuzi, wafanye maamuzi sahihi.
Chini yenu nyinyi uongozi mmeshinda kila kitu, lakini bado kuna swala la uwanja na muda umekwisha, mnaenda kwenye awamu ya pili. Neno lako kwa wanachama kuendelea kuamini ili kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mlisaini pale Young Africans pamoja na GSM Company Limited kutengeneza uwanja.
Uwanja utajengwa, usio na wasiwasi. Hakuna kitakachoweza kukwamisha uwanja kujengwa. Uwanja upo, unakuja, watoto uone. Umechelewa bwana, watakupa wa content, umechelewa.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku 3 baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki 2 baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana.
Neno la mwisho kwa wanachama.
Tuna msimu mgumu kwa sababu kalenda imebana. Tunacheza tamasha letu la wiki ya mwananchi tarehe 9. Siku 3 baadaye tuna mechi ya ngao ya jamii. Siku 5 mbele tunaanza ligi. Wiki 2 baadaye tuna mechi za awali za mashindano ya Champions League. Kwa ni msimu mgumu, wanachama waendelee kuwa karibu na timu yao, waendelee kuiunga mkono timu yao, na wao njia ya kuiunga mkono ni kuhakikisha wanafika kila timu yao inapocheza, kuwapa hamasa na kuwa yule mchezaji wa 12 kwa timu yetu.
Hongereni, tumeona vyuma vimeshuka price.
Tunaendelea.
Hamjamaliza kumbe?
Bado rais amesema bado wawili. Kwa hiyo tukimaliza wawili tutakuwa tumemaliza kweli.
Shukrani.
Haya, asanteni sana. Yanga bingwa daima mbele, nyuma mwiko, mwakani tena.
Unazungumziaje kampeni, lakini pia unaambia ni wanachama wa Young Africans?
Wanachama wana nafasi ya kuipeleka mbele timu yao.
Wapo viongozi wengi ambao wamechukua fomu na majina yameshapitishwa. Ni haki yao kufanya maamuzi, wafanye maamuzi sahihi.
Chini yenu nyinyi uongozi mmeshinda kila kitu, lakini bado kuna swala la uwanja na muda umekwisha, mnaenda kwenye awamu ya pili. Neno lako kwa wanachama kuendelea kuamini ili kuweza kutimiza ile ahadi ambayo mlisaini pale Young Africans pamoja na GSM Company Limited kutengeneza uwanja.
Uwanja utajengwa, usio na wasiwasi. Hakuna kitakachoweza kukwamisha uwanja kujengwa. Uwanja upo, unakuja, watu watauona.